Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa leo Aprili 21 ameongoza viongozi wa dini mbalimbali nchini katika uzinduzi wa safari ya majaribio ya treni ya mwendokasi ya SGR iliyoanza safari Dar es Salaam hadi Dodoma. Majaliwa amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya kuhakikisha miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa awamu ya tano na katika awamu yake inaendelea na kwamba wana uhakika kufikia mwaka 2025 watakuwa wamefikia hatua nzuri.
Mimi mara kadhaa nilipopata fursa kuzungumza na viongozi wa dini misikitini, makanisani, na bahati hiyo nimeipata kwenda maeneo yote mawili, sikuacha sentensi ambayo nitairudia hapa. Tanzania ni nchi iliyoteuliwa na Mungu kwa utulivu wake na amani yake na mshikamano tulionao, lakini na uvumilivu tulionao. Na hii siri yake kubwa ni uwepo wa dini, uwepo wa viongozi wenye karama waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwapa miongozo ya kutufikishia sisi wa Tanzania. Tunatumia nyumba zetu za dini Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na kila mmoja kwa imani yake na siku ambayo anakutana. Mahubiri yenu yamesaidia kuwafanya Watanzania kuwa na imani na kuamini kila ambacho wanakiona kwamba kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Swala la utulivu, mshikamano, uvumilivu ni maeneo ambayo mnayasisitiza sana, na sisi tunashukuru Watanzania, tunawasikiliza sana. Imeturahisishia pia serikali sisi kufanya kazi zetu kwa urahisi sana, kwa sababu nyie mmechukua nafasi kubwa ya kuwasihi Watanzania kuwa watulivu, kujenga upendo miongoni mwetu, kuwa na uvumilivu miongoni mwetu, kuwa na tabia kusamehe pale ambako kunakuwa na tatizo kati ya jamii na jamii, mtu mmoja na mtu mwingine. Na leo Tanzania imekuwa ni kimbilio la nchi zote zilizokosa amani kwenye nchi zao. Na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu, kazi kubwa aliyofanya ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa awamu ya 4, iliyoanzilishwa na awamu ya 5, yeye anaendelea nayo. Miradi minne iliyoanza awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli: ujenzi wa meli, ujenzi wa viwanja vya ndege, ununuzi wa ndege, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa SGR, ujenzi wa daraja la Busisi. Nataka niwaambie viongozi wa dini, kazi kote huko zinaendelea vizuri, na tuna uhakika kufikia mwaka 2025 tutakuwa tumefikia hatua mzuri sana. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo tunapozungumza haya na nia yake thabiti, viongozi wa dini tunahitaji kumwombea apate afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kumnyooshea heri ili akamilishe haya ambayo Watanzania wanatarajia kuyaona na kuyatumia, na mengine tumeshaanza kuyatumia. Na leo hii tunaanza kusafiri kwa treni yetu ambayo bado inajengwa kutoka Makutopora kwenda Tabora, Tabora kwenda Mwanza, lakini na mkandarasi ambaye yuko katikati ya Tabora na Kigoma ambaye pia ameshaanza ujenzi. Tunataka tufanye hilo. Na pale kuna tawi la kutoka Uvinza kwenda Msongati Burundi, ili baadaye tuje tujenge kipande cha reli kutoka Kaliua kwenda Mpanda. Kutoka Mpanda tunaongeza wenyewe ndani ya shirika kwenda Kalema bandarini. Tumejenga bandari kubwa sana ya bilioni kama 48 hivi yenye lengo la kupokea mizigo kutoka Kongo. Nataka tuiunganishe nchi hii kwa treni. Huku Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaanza kutuambia tukae tuanze kutafakari, tufanye tathmini ujenzi wa reli korido ya kusini, Mtwara, Masasi, Tunduru, Songea. Pale tunaweka pacha moja inaenda Liganga Mchuchuma, nyingine inashuka Mbamba Bay. Basi nchi hii iwe na fursa za usafirishaji tu. Hiyo ndio mipango ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa dini mjue kwamba mahusiano yetu Zanzibar na bara yanaendelea kuimarishwa.
Na tuko kwenye nafasi nzuri, tunazungumza lugha moja. Kero hizo zaidi ya 15 tumezitatua zote, zibaki chache na mijadala inaendelea. Hakuna malalamiko ambayo tunataka tuyakaribishe kwenye muungano wetu. Tunasimamia imani na Mwenyezi Mungu atuongoze. Tukutane siku ile viwanjani kwa ajili ya kushuhudia shamra shamra za miaka 60 ya muungano. Siku ile Mheshimiwa Rais amesema hatahitaji kutoa hotuba. Hotuba yake ataitoa tarehe 25 saa 3 usiku. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tarehe 25 saa 3 usiku Mheshimiwa Rais ataihutubia taifa kama hotuba ya miaka 60 ya muungano, ili siku ya pili kuwe na mambo machache muhimu, na atapata nafasi ya kuwasalimu viongozi wa mataifa mbalimbali ambao tayari wengine wameshathibitisha na kuwashukuru Watanzania. Baada ya hapo tutawaruhusu Watanzania kuendelea na shughuli nyingine.
Mapema, mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa ameishukuru serikali kwa kuiwezesha shirika hilo kuendelea kukamilisha mradi huo mkubwa wa kimkakati. Aidha, Kadogosa amesema mbali na mambo mengine, amezungumzia pia maendeleo ya ujenzi huo sambamba na hatua iliyofikiwa hadi sasa.
Makula. Maaskofu, tunaomba watu wa mizani kabisa hapa. Sheikh Chizega, Sheikh Chizega, Askofu Dr. Mwinzi, Askofu Dr. Mwinzi, tunaomba uko twende.
Lakini safari nzuri,
Askofu Mafuja,
hatuwezi kuwa na full operation kwa maana kwamba kwenda
Sheikh Ahmad,
kutoka Dar es Salaam kuja Tabora,
tunaomba Mungu atusaidie.
sasa kwenda kama tumeenda vizuri. Sasa tuseme swala hizi, kesho tutarudi na viongozi wetu wa dini kuendelea kutesti. Lakini baada hapo zitaendelea. Hapa tunafanya tu ni tunafanya testing kwa maana ya track. So kubwa ya testing ya track ni kuweka static test. Test yale madaraja uwezo. Unajua kwamba ina accident 33 kwa namna maendeleo yanatoka.
Sheikh Ahmad Zubeir,
Kuhakikisha kwamba ubora wa madaraja ni mzuri. Tuna testi ubora wa makarabati.
Sheikh Abasi Othman Gwali,
Ndio maana pamoja na mvua zote zinazoonyesha hujasikia SGR gari yetu ya zamani
Sheikh Mahmud Musa Wali,
kwa hiyo vitu vyote vinakuwa sehemu ya test.
Sheikh Abdul Tamu Ali,
Sasa changamoto iliyopita. Unajua tumefikiri tumeanza mwezi huu, naamini mwaka huu. Lakini tumeanza kwa sababu tulikuwa hatujapitia treni ya Kwa sababu kubwa ni kwamba tulikuwa hatuna maana ya
Sheikh Saidi Amani Mohamed, Sheikh Hamisa Ridwan Ali, Sheikh Mgasha Salim Sharif Amani,
kwa hiyo tumeenda vizuri sana na jambo ambalo ni la msingi sana.
Padre Stanley Nicholas Nchimbi,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr.
Jafar Dangote,
Samia Suluhu Hassan. Nafikiri wananchi hawajui kwamba hii ngoma ni
wote hivi.
yaani sio ya kuzungumza natakiwa tafute pesa, lakini ile usimamizi kwamba unafikia mpaka hapo.
Alafu Murtaza.
Zipo reli ambazo zimeisha kaanza kufanya kazi na zisifanye kazi.
Awali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama mwenyeji wa ziara hiyo amesema watakaonufaika kwa haraka na reli hiyo ni wakazi wa mkoa huo, kwani kiunganishi kikubwa kitakuwa ni reli hiyo kwa mikoa mingine ya jirani.
Reli hii imejengwa kwa muda mrefu kidogo. Kama nchi yetu ingelikuwa ina mitikisiko, maana yake reli hii wala isingeweza kukamilika. Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, reli hii inaanzia hapa Dar es Salaam, inakwenda Dodoma, inakwenda Morogoro. Ni ushahidi wa wazi kwamba watu watakaonufaika kwa haraka sana na reli hii ni wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaiona reli hii ikiwa ni kiunganishi kikubwa sana kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine. Concept ya makuzi ya kiuchumi huwa inaendana sana na concept ya makuzi ya maendeleo kwa watu.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.